Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Namwamini Mungu wewe ni mzima wa afya, na kama ipo changamoto yoyote, naamini unamwamini Mungu kuwa utakuwa sawa. So ni siku nyingine tena ninatamani kushare na wewe juu ya habari ya kibali. So nataka tujadili kibali ni nini na kibali cha Mungu ni nini. Kibali ni ile hali ya kukubalika kufanya jambo fulani au kitu fulani. Hiyo ndio inaitwa kibali. So kwa nini leo nimetamani tuzungumzie swala zima la kibali? Ni kwa sababu kwenye maisha yetu ya kila siku tunahitaji kibali katika kila kona. Tunahitaji kibali kwenye biashara zetu, tunahitaji kibali kwenye mahusiano na ndoa zetu, tunahitaji kibali kwenye kazi zetu, kwenye kila mazingira tunahitaji kibali. Hata mbele za Mungu tunahitaji kupata kibali. Ni muhimu sana kama mwamini kuelewa nguvu ya kibali kwenye maisha yako, ili upate kukitafuta kwa namna iwayo yoyote, kwa maombi au kwa kufunga, ili mradi upate kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. So kuna vibali vya aina mbili. Kuna kibali cha mbele ya Mungu, hicho ambacho unakipata mbele za Mungu, na kuna kibali kwa wanadamu. Nikizungumzia kibali cha mbele ya Mungu, tunaona vile ambavyo Kaini alikosa kibali mbele za Mungu. Yaani kukosa kibali tunazungumzia kuto kukubalika katika kitu ambacho umekifanya. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 unasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Hii ni Mungu alikuwa anamwambia Kaini, maana Kaini alikasirika baada ya kuona mwenzie Habili sadaka yake imepata kibali mbele za Mungu. Tunaona Kaini anakasirika na uso wake unakunjamana. Kuanzia mstari wa 3 mpaka huku wa 7 unaona namna ambavyo Mungu anamwambia, kwa nini uso wako umekunjamana Kaini? Kwa nini? Mbona hata wewe unaweza kupata kibali tu kwa kutenda mema? Kwa nini usitende mema ili upate kukubalika? Hii inatufundisha nini? Ili tupate kukubalika mbele za Mungu, tunahitaji kutenda vyema. Kama ni sadaka, tunahitaji kuitoa kwa ukamilifu na inayompendeza Mungu. Kama ni kutii maelekezo, tuyatii ili tupate kibali. Kwa sababu kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4, maandiko yanasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Maana yake kumbe ipo namna ya kukufanya wewe upate kibali mbele za Mungu. Anakuambia rehema na kweli zisifarakane nawe. Kama tunavyojua kweli ni neno la Mungu, hivyo vikae kwako, uvishike. Maandiko yanasema kwamba ziandike juu ya kibao cha moyo wako, viwe kwako, uviishi, uvitende. Anakuambia hapo utapata kibali mbele zake yeye Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo kuna wakati hauhitaji sana kupambana kupata kibali mbele za Mungu wala mbele za wanadamu, bali unatakiwa tu kuyashika yale atuelekezayo. Rehema na kweli zake zisifarakane nao, ziwe kwako kila itwapo leo, ndipo utapata kibali mbele za Mungu. Lakini pia kuna namna nyingine tunajifunza ili tupate kibali kupitia kile kitabu cha Esther. Tunaona Esther anamuomba Mungu kwa namna ya tofauti. Anamwambia Mordekai kwamba awaambie Wayahudi wote wafunge ili apate yeye kuingia kinyume cha utaratibu. Lakini kuna kitu tunajifunza kupitia kitabu cha Esther. Tunaona baada ya kuomba kuingia kinyume na utaratibu, Mungu anajua ni nini ambacho Esther amekiomba. Mwisho wa siku Mungu anampatia Esther kibali. Utasoma katika kile kitabu cha Esther sura ya 5, tunaona pale mfalme anasema anamruhusu Esther kuingia, na maandiko yanasema katika kitabu cha Esther sura ya 5 Mstari wa pili, maandiko yanasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Ukiendelea kusoma utaona namna ambavyo Esta alipata kibali mbele za mfalme. Katika mstari wa 6 maandiko yanasema, basi mfalme akamwambia Esta pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini nawe utapewa, na haja yako ni nini, hata nusu ya ufalme utafanyiwa. Tunaona namna ambavyo Esta anapata kibali mbele za mfalme. Anaambiwa dua yako ni nini, haja yako ni nini, sema chochote Esta utakipata. Kwa ipo nguvu ya mtu kuwa na kibali kwenye haya maisha. Maana yake kwenye biashara yako unahitaji kibali kitakachowaleta watu, unahitaji kibali cha kukubalika kwamba huyu mtu biashara yake ni nzuri, huyu mtu ni mwaminifu, huyu mtu. Hakuna kingine unahitaji tofauti na kibali. Hakuna kitu unahitaji tofauti na kibali. Maana yake yale utakayokuwa unayahitaji pale tu utakapopata kukubalika na watu, kukubalika na Mungu, yatatendeka. Maanake yawe ni maombi yako, sawa sana Zaburi ya 19 mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo yapate kibali mbele zako. Mwambie Mungu maneno yako, mwambie Mungu mawazo yako yapate kibali mbele zako. Pale tu mawazo yako, maneno yako yatakapopata kibali mbele za Mungu, automatically Mungu atakupa kukubalika katika kila unachokifanya. Maana yake unaweza ukajikuta unahisi labda kwenye kazi yako unayofanya ni akili zako, mimi nimesoma sana, nina elimu, niko vizuri, ndio maana nimepata kazi. No. Kuna mazingira ni kibali tu kimekupeleka, umekubalika. Mungu ameruhusu wewe ukubalike. Kwa natamani kuzungumza na mtu mmoja ambaye yamkini kwenye biashara yake anapata changamoto, kwenye mahusiano yake, kwenye ndoa yake, kwenye uchumi wake, kwenye kazi yake anapata changamoto. Nataka nikwambie neno moja: seek for favor, seek for acceptance. Tafuta kukubalika na Mungu na wanadamu. Tafuta kukubalika, tafuta ile favor ya kipekee kwako. If you can, funga na kuomba sawa sawa na Esther. Esther anawaambia Wayahudi kwamba, anamwambia Mordekai, nyie fungeni nami hivyo hivyo nitafanya vivyo hivyo, tutafunga na tutaomba, then nitaingia kinyume na utaratibu. Kibali kinakupa nguvu ya kufanya mambo kinyume na utaratibu. Kibali kinakupa nguvu ya kufanya biashara yako kinyume na utaratibu. Pale mahali wengine hawauzi, wewe mwenye kibali unauza. Pale mahali ambapo wengine hawakubaliki, wewe mwenye kibali unakubalika. Wewe mwenye neno moja tu la Mungu kwamba e Mungu unikubali, e Mungu unikubali na kuikubali kazi ya mikono yangu. Pale ambapo Mungu amekukubali na amekupa kibali, hakuna kinachoweza kushindana na kibali chako. Na siku zote mtu mwenye kibali hawezi kushindwa na mtu yoyote, kwa sababu Mungu anakutia nguvu ya kufanya mambo kinyume na utaratibu. Kwenye kazi yako, pale ambapo wengine wameshindwa, wewe unaweza kufanya, only ukiwa na kibali cha Mungu. Tafuta kibali cha Mungu, mtu wa Mungu. Kibali cha Mungu kinakupa mafanikio. Kibali cha Mungu, yamkini umehaso kwa muda mrefu, yamkini umepambana kwa namna isiyokuwa ya kawaida, hukuelewa ufanye nini, haukujua ufanye nini, utembee wapi, uende wapi. I'm telling you today, tafuta kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Tafuta kibali cha Mungu kwenye biashara yako. Tafuta kibali cha Mungu kwenye kazi yoyote ya mikono yako. Tafuta kibali cha Mungu kwenye mahusiano yako. No, usihisi kwamba umepita mahali fulani au wewe umependwa au umeolewa kwa sababu wewe ni mzuri. No. Au kwa sababu wewe ukahisi una tabia nzuri sana kuliko wengine. No. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kibali ambacho umenipa. Zidisha kibali ndani yangu ili biashara yangu izidi kuwa bora. Zidisha kibali ndani yangu ili mahusiano yangu yazidi kuwa bora. Zidisha kibali ndani yangu ili biashara yangu izidi kuwa bora, ili uchumi wangu uzidi kuinuka. Usione hata siku moja wewe ulipo umefanya kwa nguvu zako. Maandiko yanasema mtumaini Mungu katika njia zako.
Wala usizitegemee akili zako. Usihisi kwamba ni akili zako zimekuvusha, bali siku zote uone kuwa ni kibali cha Mungu ndani yako. Na utakapofanya namna hiyo na kuona kwamba ni Mungu ndo amefanya, ni Mungu ndo amekuwezesha, kwa hakika yake atakupeleka viwango vingine, atakuvusha na kukupeleka hatua nyingine. Mungu akubariki, Mungu akusaidie kuelewa nguvu ya kibali ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen.